Wa BBI. Ndo swali kuu kwamba sasa BBI itazikwa kwenye kaburi la sahau au wabunge wana nafasi ya kuifufua ripoti hii ya BBI. Taarifa kamili ni katika ukurasa wa 5 gazeti la Daily Nation. Sitolizungumzia kwa wingi, manake baadaye tutazungumza naye wakili Omari ambaye atatufafanulia kwa undani zaidi. Taarifa zingine ambazo zinapatikana katika gazeti la The Daily Nation ni za kufurahisha tu. Nyuso zilizoiletea Kenya hii sifa. Nyuso zilizotuletea sie kama taifa sifa. Under 20 watoto wamefanya vizuri sana. Kenyan youngsters on top of the world. Unaambiwa tumeongoza na watoto wametabasamu, wamepata dhahabu, wamepata silver. Yani hizi nyuso ni za kupigiwa upato na kupewa heko. Waangalie ni akina nani na tabasamu zao. Kuna taarifa za kuhuzunisha ambazo tunapaswa kuziangalia kwa umakini zaidi kama wazazi hapa nchini. Unaambiwa kuna takriban wanafunzi 117,000, 117,000 ambao hadi kufikia sasa hawajajiunga na shule za upili. Walipaswa kuwa wamejiunga na shule za upili form ones, wanafaa kuwa wameingia form 1, lakini hadi kufikia sasa the puzzle of missing form ones, tuna angalau takriban 117,000. Wako wapi hawa watoto? Imekuwaje kwamba hadi kufikia sasa hawajajiunga na form 1? Back page gazeti la Daily Nation.
Kwamba Ruto azidi kuwasuta wenzake waliokuwa wakiunga mkono hususan BBI, akisema mimi niliposema mkasema ni mimi ni adui wa maendeleo. Sasa oneni kwamba jitihada hizo zote, bidii mliokuwa nayo ije kwa agenda 4. Anasema rais, niko tayari tufanye kazi hii ya kuhakikisha zile agenda 4 tunatimiza. Alisema ako tayari kumsaidia Ruto.
Ngoja. Unasema nini?
Alisema ako tayari kusaidia rais, yuko mahali rais anataka wasaidiane kufufua zile yes, yuko tayari.
Okay. Agenda 4. Okay.
Mambo ya BBI alisema hapo mtanisamehe.
Kwani BBI ilikuwa imefanya agenda 4 isitekelezwe?
Anasema waliconcentrate na BBI wakasahau huku.
Okay. Okay.
Yes, ndio amesema.
Okay.
Soma mengi ukurasa wa 4. Wengi wakauliza ni kusema DP anasherekea, wewe soma ukurasa wa 4. Usiniulize mimi. Ukurasa wa 13. Moderna arrives today. Pfizer here soon. Hizo ni chanjo za COVID-19. Chanjo ya Moderna inafika leo. Pfizer, ukipenda Pfizer, wengine husema Pfizer itafika baadaye hivi karibuni. Je, Wakenya tuko tayari kupokea hii chanjo ama zinafika za nini? Ukurasa ni wa 13 gazeti la Standard. Namalizia kwa taarifa kwamba tunahitaji walimu zaidi ili kuafikia full transition. Ukurasa ni wa 14 kwamba kuwezi kuwa full transition eti watoto akimaliza class 7, I mean class 8 wanaenda mpaka form 1 wote full transition bila walimu wa kutosha. Haya si maneno yangu, soma ni kwa nini walimu wanahitajika zaidi, ukurasa wa 14 Standard.
Oh. Raila asaka njia mpya ya Canaan.
Alafu wewe ndio ulikuwa unasema
Safari bado ipo. Nilikuwa nauliza, nilifikiria Raila amesema kwamba sasa tuendelee na maisha. Unajua sasa tuendelee na maisha.
Tuendelee.
Kwa hiyo ilikuwa tuendelee na maisha na pia
Tuendelee na gazeti.
Raila asaka njia mpya ya Canaan ni maneno ya gazeti la Taifa Leo. Humo ndani ndo kuna dondoo. Utamu wa Taifa Leo si ni dondoo, sikia kwa makini. Eti soldier aliyeiba mvinyo wa mdosi apatikana hoi bin mlevi na tajiri wake.
Hey guy, aliiba akanywa akalewa akalala.
Chakari.
Kwisha.
Unajua sasa hajui kwamba anywe viwango kiasi gani. Yeye amepata mvinyo, anasikia ni tamu tamu. Sasa hai ni tamu, eh?
Akararua. Akararua mvinyo wenyewe.